Ladies and gentlemen, welcome back. This is Celebrity News Africa. Now, 2 weeks ago, Bahati alitoa wimbo inaitwa Seti and the video was very dirty. It was not presentable. Yeah, people condemned him. And one of those people who condemned him was Pastor T Mwangi. Pastor T Mwangi came out akasema, "Mazee, sitanyamazia Bahati, unapoteza watu. You don't, si lazima utoe video kama hiyo ndio upate massive views pale YouTube." Now because just in one week alikuwa already na 1.5 a million views. So Pastor T Mwangi akamwambia si lazima utoe video chafu ndio watu wakufuatilie ama watu wa watch video yako. No. And Bahati being a former gospel minister, that was so concerning to Pastor T Mwangi. So Pastor T Mwangi condemned him, akamwambia, "Mazee, unaweza fanya vitu watoto wako watakuja kulipa. We unaweza kuwa usilipe, but watoto wako baadaye lazima watalipa because it is in the Bible. It is there."
Look at some of our musicians and my heart cries for them. Fame hungry that a man can produce a song that looks like pornography so that men can talk. That is the appetite of fame. What that young man does not know, he could be opening a door of iniquity for his own children. He may not pay the price, but his children might be the one to suffer. There are things you do, they may not affect you because you became a tool that the devil can use, but you have opened a legality in the spirit. I saw that video. I saw it. I began to intercede for the brother. In his ignorance, he may not know. He will get a million views, but he may not know the repercussions in the realms of the spirit, not just for a generation, for his own family.
Yeah. So Bahati being Bahati akasikia vibaya, amecondemniwa, akakuja out, akaanza kujibiza Pastor T Mwangi, akamwambia, "You know what? Don't use my name for the sake of views." Alikuwa anasema ni kama Pastor T Mwangi alikuwa na clout for the sake of views, for the sake of I don't know what. So kwa Bahati, Pastor T Mwangi alikuwa anatumia jina Bahati ku clout ama ku attract congregations wa church yake. But Pastor T Mwangi ilimuuma, he was saving a generation. But Bahati akamtroll back, akamwambia, "I reverse hiyo curse, hiyo talk back to your children, back to your kids. My kids will never be affected." Ni upuzi, mambo mingi.
Usitaje watoto wangu kwa upuzi kwa sababu unataka neno iingie.
Mhm. Mhm.
Tumia Biblia.
Mhm.
Umeunderstand?
Yeah.
Ule mtu ule Mungu peke yake ndio anajua kuhusu ni inaitwaje, kuhusu destiny ya watoto wangu.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sio pastor.
Mhm.
Umeunderstand?
Mhm.
Sio pastor.
Mhm.
Mi niko juu kwa sababu Mungu ameniweka juu.
Mhm.
Ingekuwa ni tia naweka watu juu, singekuwa juu. Lakini niko juu.
So people were not happy, watu wengi hawakubambika na hii statement ya Bahati. And how do you attack back a pastor like Pastor T Mwangi? People were not happy and even they condemned Bahati the more. Today, Pastor Michael Mbandi has come out condemning Bahati the more. Sasa yake ni more fire. Yake ni more fire, habembelezi. Amesema Bahati, chunga sana, chunga sana. Mungu akitaka kukuangusha utaanguka kama gunia ya viazi, gunia ya waru. Yeah, because now unajibizaje Pastor T Mwangi? Pastor T Mwangi ni Mungu alimtuma asave generation and he is doing what God, okay, the assignment God gave him. Yeye lazima angekucorrect, lazima angekucondemn because umepotea. Umepotea.
I saw a very unfortunate thing. Bahati, this Bahati guy, what is his other name? Huh? Kevin Kioko Bahati. He produced a movie. Is it a movie or a pornographic movie? He produced a pornography. He produced what? A pornography. That one is not music. That is pornography. That's a porn. He produced a porn. Bahati, please tag him. Tag him. I want him to look at this. And don't you ever think I'm Pastor T. I can deal with you 100% perpendicularly. And within a short time, A few days, his porn had attracted 1 million reactions. And Pastor T corrected him. And he came attacking Pastor T. I was saying that Pastor T has no followers, so Pastor T is riding on his followers. Those 1 million people that are cheering you to hell, they are cheering you to hell and you have them all. Unasema uko juu, uko juu, uko juu wapi? Juu hell ama wapi? Uko juu wapi? Bible said there is even wickedness in high places. Are you Bahati? Bahati, wewe Bahati wewe. Wewe Bahati wewe, nimekuonya na hii ni mara ngapi nimekuonya? Hii ni mara ngapi nimekuonya wewe Bahati? You still have a mouth with all the things you are doing, you still have a mouth to talk. Continue talking. Continue talking. That mouth of yours will close one day. You have money. You have money. Where's money you have? If you have money, what does Elon Musk have? If you have money, what does Bill Gates have? If you have money, what does Jeff Bezos have? And if you have money, what about this man of God? What about Kenneth Copeland? What do they have? If you have money, what about Bishop David Oyedepo? What about Adeboye? You are stupid. Bahati, you are stupid, very stupid. You are a very poor man. Don't speak where people are speaking, where people have money are speaking. What money do you have? Ati niko juu, Mungu hajakuweka juu, shetani amekuweka juu. Nani aliyakwambia kwamba Mungu peke yake ndiye anawekanga watu juu? Shetani pia anawekanga watu juu. Hiyo pesa yako ni mingi kuliko ya shetani. Una produce pornography. Ukisha produce pornography alafu unasema unaonewa wivu. Mtu anaenda jehanamu anaonewa wivu saa ngapi? You are very nonsense. Siku Mungu alikuweka juu tulijua. Saa hii hujawekwa juu na Mungu, umewekwa na shetani juu, na shetani weka watu juu. And you know it. Allah. Kata hiyo kidogo vizuri, utaki wewe Bahati. Nonsense man. Ulikuwa unaongea na ndimi, saa hii unaongea na nini? Kwenda na huko. Nonsense. So you see people like this. These are bad examples. Ati lazima nihubiri, ati lazima Mr. T aite jina yake ndio injili ingie. Hiyo yako ni ya kuingiza injili wapi? Hiyo yako inaingiza injili wapi? No. Hey. Praise King Jesus. Unatafute pia unitusi. Nitafute unitusi. Bahati nimekupea nafasi, unatafute unitusi. Praise King Jesus. Brethren, we must be careful. So somebody, a man that God has blessed, as a man that God has lifted, what he's saying in simple, that he wants people to copy him when he knows very well he's lost. Alishapandishwa mlima na mashetani akakubali. Alafu anatuambia nini? Bwana, mimi nimeshamwambia, you are too small even for me to talk about, but imebidi kwa sababu umeguza T. Kama ungeguza T ningeachana na wewe because you are too small. Praise King Jesus. Hallelujah. Hiyo ndio sababu unavanga panti na bra ya Diana. Unapiga naye video. Alafu unaona kama hiyo ni injili. Ati young man, jichunge sana. Mahali umefika sasa ni kurudi, unarudi chini. Utaanguka kama gunia ya waru. Nonsense.
Waambieni nimesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mimi nilionya watu. Nilionya Ruto vizuri, nikamuonya, si ndio? Nikaonya Raila, si nikamuonya vizuri? Nikamuonya, si mlikuwa hapa nikiwaonya? Nikaonya Gachagua, si ndio? Mlikuwa hapa nikionya, si ndio? Sasa nimeonya hiki kimutu hii. Shenzi sana. Nikukute tena umeita jina ya T ama jina ya pastor mwingine. Praise King Jesus. Poleni, huyu mtu amenikasirisha. Amenibo tu. Unajua huyu mtu anafanyanga hizi vitu zake na tumenyamaza akafikia ni vitu sawa anafanya, si ndio? So anaona kuna mdomo pia kusimama na kuongea.
And so, Bahati, I hope umesikia. It's high time, man, you change. It's high time you go back to God. Yeah, it's high time uketi chini, ujieke meeting, uone penye where the rain started beating you. It's high time you change. Watu wameongea, watumishi wa Mungu wameongea, Pastor T ameongea, Pastor Michael Mband ameongea, and I think it's enough. Yeah, one word is enough for a wise person. So guys, what is your take on the same? Drop your thought on my comment section. This has been Celebrity News Africa. Don't forget to like, share this video, and please subscribe. And until next time, stay tuned.